Shemeji, vipi wewe?
Taratibu basi.
Wa baba, nitakulima jembe.
Da.
Unamkimbia mkeo, unamwacha, unamtelekeza, unajua kabisa ana mimba, hana mtu wa kuikomaza. Eti shemeji. Sister. Huyu hapa mtu wako nishamchomoa, nimemkuta anabeti. Anakutelekezaje wakati anajua dadangu wewe ni mama kijacho? Inatakiwa akupwetipweti, akukekee, mkae chumbani amkomaze mtoto, anaenda kubeti mme wako. Huyu hapa nishamleta.
Kwanza nishashituka, hii sio mimba yangu.
So mimba yako unasemaje? Oa, nitakulima.
Taratibu basi.
Nitakulima mzee. Sikiliza sister, sikiliza.
Sio mimba yangu hii.
Wala hata usihangaike naye. Mimi na uhakika kabisa mimba yake. Wewe kama unabishi mimba sio yako, ngoja nikuonyeshe kitu. Natoa, nabonyeza huku vidude vyangu huku.
Vidude gani?
Ukiona sehemu zinaanza kutunatuna, kuona kama busha, ujue mimba yako. Nabonyeza huku usikilizie maumivu.
Basi.
Mimba yako sio yako.
Basi achana navyo basi.
Haya, sikiliza sasa, kama mimba yako sikia sasa sister.
Mimba yangu.
Ndio.
Mmepika humo ndani?
Hamna chochote kilichopikika.
Umeona sasa hiyo hela ulobeti kule, tungekula ugali sasa hivi.
Sasa mimi ningepata sisi tungenunua vitu vingi zaidi.
Sasa sikiliza. Sister, ingia ndani huko usisikie. Mume wako kasharudi, ingia ndani. Sikiliza mwanangu. Hauna hata hela hapo, nirudi au usafiri kurudi hivi.
Kurudi wapi wakati unajua nishaliwa kule mwanangu, afu unanitoa tu kimuemue, sasa unanihitaji hivi.
Sikiliza sasa, siku nyingine ukija kubeti hakikisha unanitunzia 2000 mbili.
Tatizo lako ubabe mwingi, toka hapa.
Okay, sawa. Mlee vizuri sasa, umnyweshe maziwa sawa? Barida tu.